Kanisa la Life Touchers Celebration Church Lanet Nakuru. Nawakaribisha kwa ibada ya siku ya leo. Na ujumbe wetu siku ya leo wapendwa, ningependa tuangalie kuhusu ndoto. Tutaangalia ndoto ni nini na tutaona vile ndoto huwa inatimia. Na tutakuwa tukimwangalia Joseph ambaye alijulikana a dreamer, mtoto wa Yakobo na Rachel. Na wakati Joseph alizaliwa na mama yake, walizaliwa wakiwa watoto vijana 11, walikuwa na msichana mmoja, na Joseph alikuwa kijana yule mdogo, kwa sababu Biblia inatuonyesha kwamba baada ya mama yake kumzaa, mama yake alikufa. Kwa hivyo Joseph hakukuwa na ndugu yake mdogo ambao wametoka tumbo moja na mama yake. Na tutaona maisha ya Joseph baada ya kuota alipitia mambo mazito sana, na baada ya kupitia mambo mazito kuna ushindi ambao ulipatikana. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, tutakuwa tukiona ya kwamba baada ya mtu kuota na kupitia mambo kadhaa, ndoto huwa inakuja inatimika. Pamoja na hawa wapendwa, tutaangalia Genesis 37 verse 1 to 9 mahali aliota ndoto. Genesis 40 verse 14 mahali Joseph aliwekwa kwa prison, and Genesis 42 verse 7 mahali ndugu zake walikuja wakamuinamilia. Pamoja na hayo mpendwa, tutaangalia vitabu vingine kuhusu ndoto na vile Mungu aliongea na watu na ndoto. Tutaona katika New Testament Matthew chapter 2 verse 13 to 19. Hapo tutamuona Joseph ambaye alimchumbia mama yake Yesu, aliota ndoto. Na Genesis 37 verse 1 to 9 mahali Joseph aliota ndoto zake mbili. Genesis 40 verse 11 mahali Joseph tena alitafsiri ndoto za watu wawili ambao walikuwa tena kwa prison. Na tena Genesis 42 verse 7 mahali sasa tutaona ndugu zake walikuja wakamuinamilia ili ile ndoto yake vile aliona nyota na mwezi na jua inamuinamilia. Sasa tunaona utimilifu wa ndoto ya Joseph. Wapendwa, bila kupoteza wakati, nataka tuingie kwa mahubiri yetu siku ya leo kuhusu ndoto, maana nimekuletea picha ndoto na vile Mungu anatumia ndoto. Na siku ya leo ningependa kukuambia mpendwa, ndoto, wakati unaota ndoto, Mungu anakuletea picha ambayo kabisa imekamilika. Kama Joseph aliona nyota, akaona jua, akaona mwezi zinamuinamilia, lakini hakujua vile ameona ni ndoto tu, ameletewa ni kama product, kitu imemalizika. Lakini hakujua ya kwamba ili hii ndoto itimike kuna mahali atapitia. Na wapendwa, watu wengi hapo ndipo tumekosa kujua na kumgojea Mungu. Watu wengi tumeota ndoto. Mtu mmoja akasema kaburi kumejaa utajiri wa ndoto na maono za watu, maana watu wengi walikufa na ndoto zao, kwa sababu katika hali ya kutengenezwa kwa ndoto zao zitokee ukweli, kuna vile mtu anaweza poteza tumaini. Na siku leo nataka kukusaidia mpendwa, mahali niliangalia na nikachunguza, maana hakuna mtu ambaye hana ndoto yake. Ndoto, unapointroduciwa ndoto na Mungu, unaletewa ikiwa picha kamili. Maybe unaona ukiwa landlord, maybe unaona ukiwa president, maybe unaona ukiwa mwalimu mkuu, lakini saa hiyo unaoneshwa wewe hauko mahali uko. Kumbe kuna process ya kutengenezwa ili hiyo ndoto yako itokelezee. Na siku ya leo ningependa kukuambia, baada ya introduction, kila kitu huanza lazima kiwe na kukua, growth. Baada ya introduction umeoneshwa ndoto, lazima hiyo ndoto yako ianze kukua. Baada ya kukua ina machua. Sasa hapa tutaona mambo kadhaa ningependa tuone. Joseph baada ya kuota ndoto akaambia watu wao. Baada ya kumwambia ndoto zile ameota, watu wapendwa hawapendagi ndoto ya mtu. Kuna roho ambao huwa inafuata ndoto ya mtu tangia akiwa kwa tumbo ya mama yake. In fact, utakuta watoto wengi mama wamepata miscarriage kwa sababu shetani alijua aina ya mtoto ambaye ako kwa tumbo ya mama yake.
Na siku ya leo mpendwa, ningependa tuone kitu kimoja kuhusu ndoto. Ndoto ukioneshwa na Mungu ni kama una lazima ufanyiwe preparation, ni kama chakula, umenunua viazi ukuje uichonge. Baada ya hivyo lazima utaiweka kwa moto ili iive, alafu watu wakule. Na siku ya leo wapendwa, nataka kukuonesha kitu moja, 7 P's ambazo zinasimamilia watu aina nyingi ambao watapitia kwa maisha yako wewe uliye na ndoto. Namba moja, watu wa muhimu kabisa ni watu wa jamaa yako, watu wa nyumba yenyu. Hao ndio wanakujuaga sana. Unasema unataka kuwa hii, unaanza kufanya kitu hii, unakuta katika hiyo jamii yenyu kuna watu wengine wanashikwa na wivu, kama vile tunaona Joseph, watu wao walishikwa na wivu, na baada waliposhikwa na wivu wakatamani wamuue. Hawakumuua, wakamrusha kwa pit, kwa shimo. P number 1 inasimamilia your people. P number 2 inasimamilia shimo, pit. Walipomrusha kwa shimo, tena mmoja wao Ruben, wakasema kwa nini tumuue? Wakamtoa tena, wakaambiana afadhali tumuuze, tena akauzwa. Tunaona P number 3 ikatokea jina inaitwa price. Wewe unagharimiwa pesa. Joseph aliuzwa 20 shekel, akapeanwa kwa Wamidiani. Nao Wamidiani walipochukua Joseph, mpendwa, usisahau ni ndoto ya Joseph inafanya apitie mambo haya yote. Nao Wamidiani walipomchukua, nao wakampeleka kwa P number 4, wakampeana kwa mtu aliyeitwa Potifa. Naye Potifa alikaona kijana mzuri ambaye ako na Mungu. Biblia inasema chochote Joseph angefanya kingenawiri. Ni kwa sababu Joseph, usisahau, alikuwa na ndoto. Mtu yote ako na ndoto mpendwa, ni kana kwamba huyo mtu ana alama amewekwa. Joseph alipokaa kwa Potifa, naye shetani hangependa tena ndoto ya Joseph, yani angetaka kuiharibu. Tunaona mke wa Potifa akatamani Joseph kumnajisi, walale naye. Naye Joseph, the Bible says, akakataa, akatoroka. Na mpendwa, usisahau nimekuambia all those P's zinasimamilia watu. Sasa mke wa Potifa akamtamani Joseph walale pamoja naye. Naye Joseph kwa sababu alimjua Mungu akatoroka. Kuna ile vazi alinyang'anya Joseph vazi lake, koti lake, akamtoa. Baada ya hayo mke wa Potifa, Potifa alipokuja akamwambia, unaona Joseph ambao ulileta hapa atusaidie kazi, ametaka kuninajisi. Sasa mpendwa, usisahau ni P 7 lazima zitimie kwa maisha ya Joseph, ndoto yake itimike. Sasa huyu mke wa Potifa alipomwekelea akamzingizia mambo kama yale, Potifa akachukua Joseph akamweka kwa prison. P number 5 ikatokelezea prison. Bado usisahau mpendwa, ndoto ya Joseph inaenda kutimia. Inapitia mahali tunasemaga making a process ili kitu itokelezee. Alipokuwa pale prison akakutana na watu wawili ambao walimfanyia Farao kazi, wakaota ndoto, naye Joseph akainterpret ndoto zao. Na Joseph alikuwa amebarikiwa mpendwa na neema ya kuota na kutafsiri ndoto. Akatafsiria watu wawili ndoto, na kwa kuwatafsiria akaambia mmoja wao, maana nimekusaidia kwa kutafsiria ndoto, utakapotoka prison utanikumbuka, utanitaja kwa Farao. Kumbe Joseph ndani ya moyo wake alikuwa anajua kuna mahali lazima nitakutana na Farao, lakini alikuwa anashindwa nitakutana naye aje. Sasa huyu mtu alipotafsiriwa, the Bible says akakaa miaka 2. Baada alitoka kwa prison, yeye akaacha Joseph, akakaa miaka 2 bila kutaja Joseph pahali. Sasa mpendwa, nataka kukuambia hapo nikinyamaza kidogo. Mara nyingi tumefanyia watu kazi, tumependa watukumbuke, tumependa watusaidie, kumbe hatukumbuki ya kwamba sio watu watatukumbuka, ni wakati wa Mungu utakapoadia, Mungu atatukumbuka kupitia watu. Na sasa hiyo ni P namba ngapi? Namba 5. P namba 6 tunamuona Farao na yeye Baada huyu mtu wake ameinterpretiwa, ametoka, hata hakumbuki Joseph. Na kumbe kulikuwa lazima Joseph angekutana na Farao. Sasa Mungu na yeye ni wa mipango wapendwa, akamfanya Joseph akalala na yeye akaota ndoto. Sasa mpendwa, nataka kukuonesha kwamba ndoto ya mtu huwa inapitia process. Mpendwa, usiote leo uanze kukimbishana na mambo ati lazima ifanyike. Hapana, ambia Mungu akupe uvumilivu, ambia Mungu akupe moyo mkubwa, ambia Mungu akupe moyo wa kugojea. Sasa P number 6 tunamuona Farao na yeye ameota ndoto. Ndoto ya Farao ikamsumbua sana, akauliza ni nani watamsaidia kwa kutafsiri. Mpendwa, wakati wa Mungu unafaa wakati unapofika. Huyu Farao alipowaambia watu wake, kukakuwa huyu mtu mmoja aliyetafsiriwa ndoto, akakumbuka ndoto yake aliyoota akiwa prison na ni nani alimtafsiria. Akakumbuka akamwambia Farao, nimekumbuka wakati ulikuwa umekasirika na sisi ukatuweka prison, kuna mtu nilikutana naye ambaye neema ya Mungu iko juu yake ya kutafsiri ndoto, na aliponitafsiria ndoto yangu ikawa kweli. Mpendwa, nataka kukuonesha Joseph ako kwa namba 6 ya P. Sasa namba 6 ya P ikatokelezea Joseph akapata kibali kwa Farao. Farao akasema Joseph aletwe. Mpendwa, Joseph alipoletwa akainterpretia Farao ndoto, akamwambia vile kutakuwa miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya chakula nyingi. Akamwambia inaanza chakula nyingi, miaka 7 kutakuwa na chakula na miaka 7 kutakuwa na njaa. Alipomtafsiria, mpendwa, nataka kukuambia huyu Joseph akapata kibali, akapata kukubalika, akawekwa in charge, akawekwa mahali pa kufanya ile kazi. Alisema chakula iwekwe nyingi miaka 7, kwa sababu miaka 7 njaa itakuja. Sasa mpendwa, nimekuonesha P namba 7 ili ifike, lazima Joseph angepitia kwa watu wao. Wewe mpendwa unanisikia? Ninajua watu wengi walio na ndoto wamepitia shida kwa watu wao. Mnakosana na watu wenyu mpaka unashindwa kuwasamehe. Nataka kukuambia watu wenyu wanatumiwa na Mungu kwa uzuri wako, wasamehe. Yaweza kuwa wewe ni mume na mke, kuna ndoto uko nayo, mke wako haielewi, msamehe mpendwa, na usikubali kumbeba. Wapendwa, baada ya hii P6, P ya 7 tunamwona Joseph akawekwa in charge ya Egypt, mambo yakatokelezea mazuri. Na hapo ndio nataka kukuelezea mpendwa, ile ndoto ya Joseph, aliona watu wao wanakuja kumuinamilia, sasa inafika hapo, na anaona ya kwamba Genesis 40 verse 14 alipo interpret dreams, akaenda 42 Genesis verse 7, ndugu zake wakakuja wapendwa. Walipokuja wapendwa, wamekuja kutafuta chakula Misri. Hawangejua yule waliyemrusha kwa shimo, hawangejua yule waliyemuita muotaji ya kwamba ni yeye ako in charge kwa kupeana chakula. Haleluya! Siku ya leo mpendwa, nakuja kukutia moyo nikwambie, ndoto ya Joseph alipoota, alipoambia watu wao, walimuonea wivu, wakamrusha kwa shimo, wakamuuza. Akataka kulepiwa na mama wa Potifa, akapelekwa prison. Baadaye alipelekwa palace, akakalia kiti kikubwa. Maandiko inasema ya kwamba mpendwa, nikupe moyo, ati alipoletwa akainterpret dream, alitolewa mavazi ya jela, alitolewa mavazi ya prison, akavalishwa mavazi ya Farao. Na kuja kukutia nguvu nikwambie, ndoto ambayo uko nayo mpendwa, usikubali kufe kwa barabara. Haleluya! Gojea Mungu, hata kama majirani wamekuonea wivu, watu wamekusingizia mambo, it is okay. Lazima tupitie kwa aina nyingi ya watu. Hii P na 7, 7 P's inasimamilia people. Utakutana na watu wenyu, utakutana na watu majirani, utakutana na watu tofauti, lakini cha muhimu, masomo ya Joseph inatufundisha nini mpendwa? Baada ya kuota, baada ya kuongeleshwa na Mungu, lazima utakutana na watu. Na ndio maana nikikuletea Hebrews 12 verse 14 nasema ya kwamba make every effort to keep peace with all people. Why all people? Because all those peoples Wako na msaada mwingi sana ndani yako. Wengine watakuintroduce mahali unataka kazi, wengine watakuambia mahali unatafuta plot, wengine watakuambia mahali panahitajikana mtu. Kwa nini? Kwa sababu vile Mungu ametuumba mpendwa, hata kama wewe uliota ndoto, sio wewe uko na material zote za kufanya ndoto yako itokelezee ukweli. Hapana, uko na watu tofauti. Na nimekuja kukuambia, yaweza kuwa wewe mama single mother, umeachwa na mzee na watoto kama 8, alafu mzee alikutoroka. Nataka kukupea moyo siku ya leo, ndoto yako bado iko ndani yako. Samehea huyo mzee, yeye tafadhali ni mzuri, alikusaidia ukapata kuzaa watoto. Hao watoto unalisha, kuna wale wamebeba mbegu ya ukuu ya kukupeleka pahali pakubwa. Haleluya! Siku ya leo mpendwa, na kutia moyo nikwambie, niliangalia namba 2020 katika simu yangu nikigugu polepole, nikaona namba 2020 inasimamilia prophetic year, prophetic things. Nikana kwamba inasema prophetic things, mambo mazuri, na prophetic things, mambo mabaya. In fact ilikuwa inaendelea kusema kwamba wale wanaendelea kufanya uovu, Mungu ni kana kwamba atawaleta usoni, ni kana kwamba ni kama mwaka wa judgment. Na ingine kwa uzuri ni kama inasema 2020 it is a prophetic year. Nimekuja kuongea na wewe 2020 kwetu mwaka huu mpendwa, imekuwa kali sana. Watu wanajiuliza maswali, ni kana kwamba watu wanasema tunaelekea wapi? Nimekuja kukuelezea 2020 kwako mpendwa, wewe ambao hujakaa kwa laini ya Mungu, kaa laini ya Mungu vizuri, kwa sababu judgment inaanguka. Ni vizuri tumuhofu Mungu. 2020 kwa uzuri, wewe umemgojea Mungu, una ndoto ya miaka mingi. Nimekuja kukuambia chukua maneno haya. 2020 kwako na mimi ni mwaka wa prophetic. Tumekuja kuwashwa in. Kwa hivyo siku ya leo ninapomalizia mpendwa, nataka kukupa moyo ujue ya kwamba ndoto yako ambao umeota, aliyekupa hiyo ndoto ni Mungu. Yeye ambaye anaanzilisha, anakamilisha, ndoto yako itatimia.
What shall
Nataka kuomba na wewe, maana najua umesikia maneno hayo mahali huko.
there still cancer
Baba wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu neno lako linaleta mwangaza maishani mwetu.
and so much disease?
Asante kwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu.
What shall we say to these things?
Kuna ndoto tumeota maishani mwetu. Tunaomba Bwana utusaidie.
So much hurting
Tumejifundisha na Joseph, tumeona ndoto yake ilitimia, na hata nasi tunaamini ya kwamba zitatimia.
and broken esteem.
Hii yote tunaamini ya kwamba wale wamekufa moyo utawasaidia, wale wajaokoka utawasaidia kukuamini wewe. Hii yote tunaomba tukiamini ya kwamba neno lako unalifuatilia na unalitimiza.
If God be for me, who can be against me?
Kwa utukufu wa jina la Yesu tuomba na kuamini. Bwana akubariki sana mpendwa. Nimeshukuru sana hata kuchukua muda wako hata kunisikiliza, na ninaamini hilo neno litafanya kazi ndani yako.
If God is with me, who shall I fear?
Shalom, shalom. God bless you so much.
If no one knows me, still his heart adores me. I am